Wapenzi watazamaji wa KM Media 5, kwa sasa tupo na mashabiki kati ya waliokuja kuangalia mechi hii ya Yanga pamoja na Al Hilal. Habari?
Safi kabisa. Huyu ni Pacome wa Mchongo. Leo tumekuja kutazama mchezo wa mpira wa mguu. Nimeongozana na rafiki yangu, ni muda mrefu alikuwa anajiuliza maswali kwamba huyu Mwargentina anavyotoka, mnapomleta Mjerumani, tafsiri yake ni kwamba ile Bundesliga inahamia Yanga. Nikamwambia mchezo hapo umekuwa kama chotara, kwa sababu tuna mchezo wa Kiargentina, tuna mchezo wa nini wa Kijerumani, German machine. Kwa hiyo pale hizo nchi zote ukiziangalia zina aina ya michezo ambayo yani michezo ya burudani za aina yake. Kwa hiyo tumetoka katika ule mchezo wa kulembalemba mpira, leo hii tuna ile Dube Day. Dube Day maana yake ni ushenyentaji, kwamba mpe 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 Dube ashenente, mpe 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 Dube ashenente. Sasa huyu jamaa akawa kama siku tatu hivi, mimi nimemlipia nani? Nimekulipia bwana. Mimi akalia sana, bwana, hapa mimi nilipie niende nikaangalie hii mechi nijifunze mpira, na kidaftari chake ninacho hapa, anakikataa tu, anasema nataka nikachukue notice za mpira, kwa sababu huyu bwana ana kitimu chake kule Tegeta. Anaivaa Msudani lakini ana kitimu chake kule Tegeta, anataka kuja kujifunza ufanyaje uchezaji wa nini wa mpira wa Kijerumani. Kwa hiyo nafikiri leo atafurahi kuona mpira wa leo. Na tangia anakuja huko meno yote 32 nje, yote nje. Anafurahi kuona leo sasa anaiona Yanga inacheza klabu bingwa na mabingwa wenzao. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na kesho tunapiga kula, kwa hiyo amesema leo ndiye aje kuangalia mchezo wa mpira.
Habari yako?
Habari yangu ni mzuri.
Unasemaje kwa waliosema mwenzio mtani wako?
Kabla sijasema, mimi naitwa Malaika wa Simba. Malaika wa Simba, nina asili mbili, nina asili ya Sudan na pia nina asili ya Tanzania. Lakini maneno aliyosema ni maneno ya hovyo. Maneno ya hovyo kabisa, kwa sababu kwanza haja nilipia tiketi. Wewe ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na huyu, nani mtajiri hapa? Wewe mwandishi wa habari kabisa, useme ukweli wako kabisa wa moyo wako.
Sina comment.
Kwa maana yake ushajua kwamba ni mimi nina mafuta mafuta. Sasa hawezi kunilipia. Lakini kingine nimekuja kuangalia soka au nimekuja kuangalia Libenge Day. Leo Libenge Day ndio siku yake hapa. Sio Dube Day. Dube kwetu kule Somalia ni kule Sudani kule ni kama ni mdudu. Dube ni mdudu. Sawa. Lakini nashangaa huku Tanzania wanasema eti Dube Dube sio binadamu. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ambayo ya kimkakati, na sisi Simba tumekuja kusafisha uwanja. Baada ya mechi kumalizika, unajua kupata kuna uchafu mwingi sana, watu watauacha. Na uchafu unafahamika na kina nani? Yanga Africa anakuja tena kutoneshwa kidonda chake pale palipotoboka. Leo tunamtoboa tena. Nikwambie, Yanga mimba yake ya kwanza amezaa kwa Azam, tena kwa operation, na mimba yake ya pili mapacha watatu. Sawa, amevunja historia ya nchi hii kuzaa mapacha watatu kwa operation. Kwa hiyo mpaka sasa ukimwangalia Yanga hana maeneo, sehemu zote ameloa. Sasa Mlibenge akasema hapana, hapa hapa kabla hajakaa sawa. Sasa anakuja aje kuja kuongeza mishono ile, aongeze mshono mwingine wa nne. Huyu anaitwa Libenge kutoka Sudan. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ambayo kwamba sisi hali hii tunakuja kushindwa kwa kishindo. Na baada ya mechi kumalizika hapo, kuna kitu nitasema Pacome mchongo, maana akili zake ziko sawa. Na watu wangu wote akili hawana. Na kama uongo muulize yake nani?
Kwa kawaida tunasisitizwa kuwa wazalendo ikitokea timu zetu zinacheza na timu za nje. Wewe unaiongeleaje hii kutoka kwa mtani wako wa jadi?
Hapana, katika uzalendo huko katika timu ya taifa, ndio maana Tanzania tutakuwa tuna vilabu vingi. Kwa vilabu kuna haki ya kila mtu kushangilia kilabu chake, ndio mchezo wa mpira wa mguu. Mchezo wa mpira wa mguu ni mchezo wa kuvutana, ni mchezo wa utani, ni mchezo wa kuvutana. At the end of the point, timu itakayoshinda bado itakuwa imeshinda tu na itatuwakilisha. Lakini when it comes kwenye furaha ya binadamu, anashangilia kile kitu ambacho anakipenda. Kwa mfano mimi hata unipe sumu na Simba, mimi nitachagua sumu, ni bora nife.
Au usinigezee, au usinigezee.
Na mimi pia we kubali.
Au usinigezee. Anigezea. Miongoni mwa ahadi zangu ambazo mimi nimezitoa leo na kuendelea kwamba ukiniwekea Yanga hapa na ukiniwekea sumu, mimi nachukua sumu na kunywa na kufa.
Na mimi ndio maana nimejibu kwamba katika vilabu mimi namuunga mkono Yanga, ampendi Simba na ampendi kwa maana sio ampendi, ndio mtani wake wa jadi, amtakii mema.
Sawa.
Na sisi leo huyu anakuja tutakii mema, ila sasa sisi na sisi ubabe wetu huyu anakuwa tutakii mema, sisi tunaonyesha tunavyomfunga huyo Ibenge wake, kwa sababu leo sisi tukimfunga Ibenge tumekuwa tumefunga timu sio moja, kwa sababu tu hao jamaa walimpokea au huyo nani hao bana, wamewapokea wamewaficha wapi? Bunju, wamekaa nao kule. Kwa maana hiyo hawa ni wamoja hawa. Sasa na sisi tukiwa tunaingia huku tunawafunga hii au tunamfunga huyo Ibenge na tunamfunga na, kwa sababu hapa tuna combination. Nimewambia leo ushenyentaji tu, kwa sababu mpira wa Gamondi ulikuwa ni lemba lemba, tata tata tata, mfungaji mmoja hakuna. Sasa hivi mfungaji mmoja Dube, ndio sasa Dube Day. Kwa leo sasa hivi papa kampa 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 Dube, tunashenenja magoli haya mawili.
Alafu sio kweli.
Huyu jamaa akae karibu na ambulance kwa sababu anaweza akaanguka.
Waandishi habari. Kwanza lazima tutambue. Nimalizie ya mwishoni. Kwanza lazima mtambue waandishi wa habari, katika maeneo ambayo Yanga wamekosea ni maeneo ya kumfukuza Gamondi haraka haraka. Zile ni hasira tu ambazo wamezifanya na watakuja kujutia. Ninakueleza maneno hayo, naomba uyafazi kweli kweli yani. Yanga watakuja kuyajutia maamuzi waliyofanya. Yule kocha aliyemchukua sio kocha, yule ni mwigizaji. Yule mimi namfahamu kabisa, movie moja amecheza na Chuck Norris. Na hata wewe namfahamu. Sasa mwigizaji leo hii anakuja kufundisha Yanga Africa. Hii ni aibu. Timu ambayo imetoka ile timu ya South Africa, sijui tipo nini, sijui msielewe. Sawa, ile timu amecheza mechi 6 huyo kocha, lakini amefungwa mechi 4, ametoa sare mechi 2. Leo hii Yanga wanasemaje eti ni kocha? Yanga hawako sawa kiakili. Ndio maana nimesema huyu anaitwa Pacome Mchongo. Pacome Mchongo maana yake nini? Hawako sawa. Sasa leo uko uwanjani hapa Benjamin kwa Mkapa, mimi malaika wa Simba nasema baada ya mechi kumalizika, najua uwanja wote unachafuka, unakuwa mchafu. Sisi Simba kazi yetu tunachukua maji na fagio, tunapiga deki na kufagia, tunaondoa uchafu wote, ili kesho mechi yetu kwamba tunaingia uwanjani, uwanja umetakasika, hataki uchafu wao. Leo nakufa na kifo chao, nakufa takriban goli 3. Anakufa takriban goli ngapi? Goli 3. Na asipokufa kuanzia goli 3, mnifuateni waandishi habari wote. Sawa, mtakuwa pale. Mimi natoa misadi yangu waandishi habari wote. Huyu nimempa jogoo. Yuko pale na kama Mungu aseme. Nimemwahidi.
Mwandishi wa habari huyu bwana kweli aliahidi jogoo na kanunua jogoo, ila kajogoo kadogo kana miguu yamepinda. Najiuliza huyu bwana hao si, unajua mtu yote akizaliwa anakuwa Yanga. Ila jinsi unavyozidi kukua, maisha magumu, akili zinakuruka, ndio unaenda kuwa Simba. Sasa kajogoo kamepinda miguu, anasema ndiye ananipa mimi jogoo, ukimshika mkononi hapa ajai. Aseti lijogoo, kale kajogoo bwana. Jogoo keusi, kunguru au unakamata kunguru.
Lakini ahadi yangu nimeitimiza, lakini ahadi kabisa baada ya mechi kumalizika mimi kwamba Yanga asipofungwa leo, basi nimwahidi ndugu yangu, basi kama hataki jogoo yule anichukua nipeleke kwa Pididi kule Marekani kule, nikakaa jela moja na Pididi.
Haya, asante, endeleeni kufurahia mechi yenu.
Asante sana. Leo bwana sisi tunashenyenta magoli yetu mawili, ndio Dube Day. Dube Day ni kushenyenta tu. Huyu kocha Mjerumani, hebu taja Ujerumani, sema Ujerumani. Sema yani sema kwa tashtiti zile za Ujerumani. Benzi inatoka Benzi. Gari Benzi inatoka wapi?
Tunaposema Ujerumani maana yake ni kule kuna waigizaji wengi, sawa?
Sema German.
Ujerumani wachekeshaji wengi. Hata yule tunaposema Charlie Chaplin anatoka Ujerumani. Maana kule ni sehemu ya waigizaji wengi. Sawa. Sasa unaweza kutoa kocha kama mwigizaji kama huyu Ibrahimovic ni mwigizaji. Yes, wewe kocha unaitwa Saidi. Asante.
Haya, asanteni.